Moja, ukiachia spirit ya upambanaji, lakini pili, nilikuwa naamini sana benchi la ufundi. Samahani kidogo, mimi hapo nyuma niliwahi kusema watu hawakunielewa kuhusu virabu hivi Simba kutumia uwanja wa Chamazi. Nilisema kwamba tumetoka suluhu katika uwanja wa Benjamin Mkapa, tunakwenda kuchukua point 3 dhidi ya Guinea.
Naam, salamu alaikum na habari za wakati huu mtazamaji wa Kajenjere TV. Wakati weekend ya soka la kimataifa, kwa maana ya kwamba kalenda ya CAF ikiwa ni michuano iliyochezwa kuwania kufuzu AFCON 2025 itakayofanyika nchini Morocco, weekend yake imetamatika na tunavyozungumza kuna timu ambazo zimevuna na timu ambazo pia zimepoteza. Kwa maana ya kwamba tukianza na timu yetu ya taifa ya Tanzania kwa maana ya Taifa Stars ambayo ilikuwa ugenini, mchezo uliochezwa Kameruni wakiwa ugenini, kwa maana ya kwamba wakicheza na Guinea. Guinea wao walishindwa kucheza uwanja wao nyumbani kwa maana ya kwamba hawana viwanja ambavyo vinakizi viwango vya CAF, hivyo wakatakiwa kutafuta kiwanja, mchezo ukapelekwa Ivory Coast. Na tulishuhudia timu yetu ya Taifa Stars tukiibuka na ushindi wa magoli 2-1. Guinea wao wakiwa wa kwanza kutangulia kupata goli likifungwa na Mohamed Bayo, nyota mbaya na amesakata kabumbu katika vilabu tofauti barani Ulaya, na tunavyozungumza bado yuko Ufaransa akicheza soka la kimataifa. Lakini haikuchukua muda mrefu sana goli lake alikudumu. Goli la Stars la kusawazisha lilifungwa na kiungo wa kimataifa wa Tanzania ambaye anacheza Azam FC, Faisal Salum Feitoto, na baadaye Mudathir Yahya Abbas Mzanzibari ambaye anacheza katika klabu ya Young Africans akaongeza goli la pili na ikawa imetamatisha. Tukawa tumefanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 2-1. Stori ikawa imebadilika. Tutakumbuka pressure ilikuwa ni kubwa sana baada ya kupata sare ya 0-0 katika uwanja wa Benjamin William Mkapa dhidi ya Ethiopia. Watu walisema nafikiri ni mwisho sasa wa kocha Hemed Morocco, huku mbinu zake zikibezwa kwamba ni kocha wa kizamani. Hasa benchi lake la ufundi ndio lilikosolewa sana, kwamba ukiangalia makocha wote walionao ni watu ambao wameferi kwenye timu zao, kwamba mtu kama Jamhuri Kihwelo Julio, msaidizi mwingine Juma Ramadhani Mgunda, lakini ameongezwa Amri Kiemba. Kwa hiyo watu walikuwa wakisubiri waone kitatokea nini, lakini story imekwenda kubadilika na tumefanikiwa kuibuka na ushindi. Tunavyozungumza kwa sasa story ni tofauti, lakini mimi nimekutana hapa na shabiki pamoja na mwanachama wa klabu ya Simba Mikoi Kisugu, tupate na yeye maoni yake, kwa sababu kila mmoja anacho cha kuzungumza. Yeye kwa upande wake anazungumza nini? Kwanza kuanzia kiwango kilichoonyeshwa na Taifa Stars, tunaitazamaje timu yetu ikiwa sisi pia ni waandaaji wenza wa AFCON itakayofuata misimu miwili baadaye, kwa maana ya kwamba baada ya 2025 26, 2027 sisi Afrika Mashariki tutakuwa waandaaji, Tanzania tukiwa ni miongoni mwao. Niko naye Mikoi Kisugu. Mimi naitwa Rashid Kasim. Karibu sasa uambatane na sisi, nazungumza naye hapa Mikoi Kisugu. Bwana Kisugu, salamu alaikum. Vipi hali yako? Kwanza kama Mtanzania ni kupongeze, hongera kwa ushindi.
Tuongere sote wa Tanzania.
Sawa. Turejee kwenye mchezo wetu dhidi ya Guinea ambao tumeibuka na ushindi wa magoli 2-1. Halikuwa jambo jepesi, na bila shaka kila mtu ameridhishwa na kiwango kilichoonyeshwa na kikosi chetu, sambamba pia na benchi la ufundi. Story imekwenda kubadilika. Kwanza tuanze kwa namna wewe ulivyoutazama mchezo, lakini pia tutakuja kuzungumzia benchi letu la ufundi ni benchi la namna gani, na je, makocha hawa wanatosha kutuvusha AFCON ya 25, lakini pia wanatosha kwamba ni matumaini kuelekea AFCON ya 2027. Tuanzie kwanza na mchezo wa jana, namna ambavyo ulikuwa, tulivyocheza mpaka tukafanikiwa kuibuka na ushindi,
Kwanza baada ya kumshukuru Mungu, lazima niseme katika kile ambacho kilichotokea, mimi niliamini kinakwenda kutokea.
kwamba tunashinda.
Niliamini
Kwa nini mtu atataka ajue Kisugu, kwa nini uliamini tunashinda?
kwa sababu timu ya taifa imeshinda. Nyinyi waandishi wa habari mtakuwa mashahidi, rejea interview zangu nyuma wakati nafanya nanyi katika uwanja wa Benjamin Mkapa baada ya mechi ya Ethiopia na Tanzania kwisha. Nilisema kama tumetoka suluhu katika uwanja wa Benjamin Mkapa, tunakwenda kuchukua point 3 dhidi ya Guinea. Nilisema. Na ushahidi upo na watu hawakuamini. Lakini niwaambie Watanzania, mimi sio mganga wa kienyeji.
Mimi mpira kutizama najua, na najua spirit ya upambanaji wa timu wa taifa walipokuwa nje ya Jamhuri ya Muungano, kwa sababu nimepata bahati ya kusafiri nao.
Hiyo ni moja kati ya sababu
Moja, najua timu ya taifa ikiwa nje inakuwa uhuru wa namna gani, na timu ya taifa ikiwa inacheza ndani katika uwanja wa Benjamin Mkapa, najua ina uhuru wake namna gani. Samahani kidogo, mimi hapo nyuma niliwahi kusema watu hawakunielewa kuhusu virabu hivi Simba kutumia uwanja wa Chamazi. Mimi nilikataa, watu wengi hawakutaka kuamini katika hilo. Kuna muda Waswahili wanasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni.
kwamba msitumie uwanja.
Swala la kujisifia mimi najua sio dhambi. Nasema leo mbele ya Kajenjere kwamba mimi najua. Moja, ukiachia spirit ya upambanaji, lakini pili, nilikuwa naamini sana benchi la ufundi la timu ya taifa Tanzania chini ya Hemed Morocco. Moja ya sababu ninazo zaidi ya 100 ukiniuliza, lakini wacha nizungumze sababu moja au mbili. Katika walimu waliodumu katika timu ya taifa kwa muda mrefu ni mwalimu Hemed Morocco.
Kwa faida ya mtazamaji, labda tunaweza tukarejea Hemed Morocco alianza kuhudumu kwenye kikosi cha Stars ni msimu gani?
Alianza kuhudumu akiwa kocha msaidizi kipindi cha Maximo, kocha msaidizi, na hiyo nafasi hajawahi kutoka mpaka leo. Wazungu wote wanaokuja, wataalamu wote wanaokuja, yeye ndio anafanya kazi. Maana yake nilijua experience aliyopata Hemed Morocco, ukiachia CV yake na uwezo wake wa kufundisha, hapa peke yake kuna somo kubwa alikuwa analipata kupitia walimu.
Toka kipindi cha Maximo
Msaidizi Hemed Morocco. Lakini ukiachia Hemed Morocco hapa, uzoefu aliokwenda kupata mwaka jana katika mashindano ya AFCON, mimi nilikuwa shuhuda kwa sababu nilipata bahati ya kwa Ivory Coast. Tunakwenda kucheza mechi ya kwanza na Zambia. Tunasuruhu ile. Tunakwenda kucheza mechi ya pili na DRC Congo, tunafanyaje? Tunasuruhu. Amepata experience kubwa.
chini ya Adel Amrouche.
Adeli wakati huo alishakutana na matatizo akazuiwa. Morocco ndo akaja kuact na kukaimu kama kocha mkuu. Brother, Morocco anajua. Na niwape siri tu kwa sababu mimi napata muda mwingi wa kuongea na Hemed Morocco. Hakuna mchezaji wa Tanzania aniyecheza ligi ya NBC ambaye Morocco hamjui uzuri wake na ubaya wake. Hakuna. Kwa hiyo ukiachia uzoefu wa Hemed Morocco, nenda kaangalie technical bench lake la wasaidizi, unakwenda kumtaja Juma Ramadhani Mgunda. Watu wa mpira nikitaja hili jina wananielewa. Nenda kaangalie Coastal Union 1988, Coast inakwenda kuchukua ubingwa wa muungano. Juma Mgunda ndio akiwa na striker. Unakwenda kutaja kina Makurungu sijui, unawataja kina Ali Maumba kipindi hicho. Unawataja kina Razak Yusuf Kareka, brother. Juma Mgunda anaunguruma. Sasa mweke Juma Mgunda pembezoni, nenda kamguse mtu mmoja anaitwa Jamhuri Kihwelo Julio. Mwaka 90-91. Kombe la CECAFA hili Afrika Mashariki na Kati lilipotea Tanzania zaidi ya miaka 13 14. Baada ya muda huo kupotea ile kombe, linarudi mwaka 90, center ya Simba. Jamhuri Kihwelo Julio anatembea mtu mmoja anaitwa Majid Musis. Hiyo mbavu ya kulia anachukua mwanangu wa pili Falipolo, mbavu ya kushoto anachukua mtu mmoja Hamidu Noriega, hiyo brother. Kwa hiyo benchi la timu ya taifa,
Kwa hiyo kuna hiki unachokizungumzia, kwa hiyo watoto wa 2000 inabidi watulie kwanza kwa umakini sana kwa kusikia.
benchi la timu ya taifa lina watu. Na ndio maana baada ya ile mechi kutoka suluhu pap, nilipoliangalia ile benchi la timu ya taifa likaongezwa na mwalimu Morocco, nikajua hawa wanakwenda Ivory Coast, kuna jambo wanakwenda kulifanya hao. Kwa hiyo kama kuna mtu anabeza uwezo wa mwalimu Ahmed Morocco, huyu mtu hajui mpira. Rekodi ya kwanza tunaiandika Tanzania, kwa maana timu ya taifa tunakwenda kuchukua ushindi ugenini Zambia. Kocha nani?
Au kwa sababu ana rangi nyeusi?
Inatosha kwa maana ya kwamba kama ni amehudumu toka enzi za Maximo.
Ni mtu ambaye ana uzoefu mkubwa. Kinachotuangusha, tuambizane ukweli, tujirekebishe, timu ya taifa iende, kwa sababu kuna watu wanaamini timu ya taifa ni ya Rais Karia, na ndio maana ikicheza katika uwanja wa Benjamin Mkapa wanakwenda kufanya vitu ndivyo sivyo. Timu icheze chini ya kiwango ili ikifungwa ionekane kwamba TFF haina kazi. Huo ndio ukweli, na mimi nitasema na nitawataja. Haiwezekani tufike mahala Watanzania wakose furaha kwa watu ambao saba hawafiki. Wajiulize kwa nini timu ya taifa ikicheza hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, spirit yake ya upambanaji inakuwa inashuka. Timu ya taifa ikikwenda kucheza nje ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, brother. Kwa nini? Nyi waandishi mshawahi kujiuliza hilo?
Baada ya ushindi tumeona watu wengi wakisema basi kumbe kama vipi, nimeona watu wengi sana wakiandika kama vipi ikiwezekana michezo ya Stars isichezwe uwanja wa Benjamin Mkapa na labda ihamishwe nje ya Dar es Salaam ili tupate ushindi.
Wanajua leo hilo eh? Mimi nilivyosema juzi alivyokuwa ananibeza.
Kuna siri gani sasa imejificha hapa Kisugu?
Nimesema nitasema
Muda ukifika.
Muda ukifika. Na hii kuna watu, kuna kikundi maalumu ambao haitaki mema timu ya taifa.
Kwa hiyo lengo ni kuona Taifa Stars inafanya vibaya au lengo ni kuona Wallace Karia anaharibu pale aonekane hafai TFF?
Lengo kuonekana kwamba Rais Karia hafai. Hiyo ndio lengo. Lengo kumuona makamu wa rais Nyamlani hafai. Lengo kumuona katibu mkuu Kidau hafai. Lakini ukweli uko hivi. 1982 timu ina qualify katika mashindano ya AFCON. Toka 1982 timu hii haija qualify tena, imekuja qualify chini ya Mheshimiwa Rais Karia. Mara mbili mfululizo na kesho kutwa tunakwenda ya tatu. Nenda kaambia watazamaji wa Kajenjere TV. Na kama kuna mtu anabisha aje viti hivi. Ubora wa soka la Tanzania limesimama kuwa bora. Huwezi kukosa kumtaja rais wa sasa Mheshimiwa Karia kwa kazi kubwa na kazi nzuri aliyoifanya. Leo tumekuwa wa sita ligi yetu kwa ubora kwenye bara zima la nini? La Afrika. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni, kazi inafanyika. Taifa limekuwa na heshima kubwa katika swala la football. Nanyi waandishi mmefika mahala lazima muwe mabalozi wa kwenda kuitetea chama cha mpira wa miguu Tanzania TFF. Yako mengi. Niombeeni afya njema, nitayazungumza. Na nimeweka mtego wa mwisho. Nawaambia vishakunaku. Tuna mechi mbili katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Mechi ambazo sisi kama Watanzania tunaamini ndio mechi ambazo zitatupeleka wapi? 25 Morocco. Sasa wafanye wanayofanya waone.
Mechi dhidi ya Congo DRC na mechi dhidi ya Guinea.
Wafanye waone. Haiwezekani. Taifa hili lina watu milioni 60. Wanajeshi wanakwenda wanaenda kupambana. Halafu sisi Watanzania tukae roho juu kwa kuogopa ndani ya nchi yetu, muogope mtu? Yaani leo timu ya taifa ikicheza nje ya nchi tunakuwa huru kuliko ni kucheza ndani ya timu ya taifa tusiwe huru. Ni jambo ambalo haliwezekani. Kwa hiyo lazima niseme tuwapongeze sana vijana hawa. Wamekwenda wamepambana, wametoa jasho na damu. Leo hii Watanzania tuna furaha. Na nawaambia wachezaji wa timu ya taifa wapite kwenye mitandao ya kijamii, waone umoja waliotengeneza wa Watanzania, waone namna ambavyo Tanzania wanazungumza leo kauli moja. Maana yake kuna muda mwingine matokeo mazuri pia yanaweza kwenda kutuunganisha tukawe lugha moja. Kikubwa niseme, nipongeze sana Wizara ya Michezo. Pongeze sana Mheshimiwa Damas Ndumbaro, Lakini mpongeze sana ndugu yangu Kassim Mwinjuma, nimemuona jana mheshimiwa ule mpaka koti kalitupa, sijui kama koti ile atalikumbuka kaliacha wapi, sijui litabaki kule kule, atajua yeye mwenyewe. Lakini kiukweli kwamba timu ya taifa Tanzania imetuheshimisha sana. Na niwaombe sana Watanzania, mpira huu usitugawe. Dhamira ya mpira huu ni kutuunganisha. Dhamira ya michezo hii kuzungumza Tanzania katika lugha moja. Tubaki kwenye dua na sala, tuendelee kuombea timu yetu. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na jitihada zilizopo tutakwenda kuishuhudia timu yetu 25.
Na mmekuwa wakati mzuri sana kuzungumza hapa na Mikoi Kisugu ambaye umemsikiliza yeye kwa maoni yake, lakini tathmini yake ya mchezo pia, namna gani kikosi chetu hiki cha Taifa Stars kinaweza kutunzwa. Imani yake kubwa ilikuwa wapi kwa benchi la ufundi la Taifa Stars liloko chini ya kocha Hemed Morocco? Amezungumzia hapa kwa ukubwa sana kwamba vitu vilivyofanya yeye Kisugu akawa na imani na Taifa Stars na benchi la ufundi la Hemed Morocco ni namna uhudumu wa Hemed Morocco ndani ya timu ya taifa, muda aliyokaa. Ametukumbusha hapa ni toka msimu ambao Taifa Stars ilikuwa chini ya Brazil Malkio Maximo, Hemed Morocco alikuwa anahudumu. Kwa hiyo mpaka leo utaona ni uzoefu namna gani ama kiasi gani ambao amekuwa nao Kisugu. Anakuambia hiyo ndio sababu kubwa iliyomfanya yeye akaamini kwamba tutashinda mchezo huo wa ugenini dhidi ya Guinea. Lakini pia amegusia si Stars kupata matokeo mabaya katika uwanja wa Taifa si matokeo tu ambayo wewe unayatazama uwanjani, lakini pia kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea nje ya uwanja. Kwa lugha rahisi tunaweza tukaita figisu figisu. Mimi naitwa Rashid Kasim, nikushukuru sana kwa muda wako ambao umeamua kututazama na nafikiri umefurahia interview yetu nzuri hapa na Mikoi Kisugu, mwanachama na shabiki nguli wa Simba Sports. Kama utakuwa bado hujasubscribe channel hii ili uwe wa kwanza sasa kupata update zote, mimi nakushauri na kukumbusha tu subscribe channel hii bora ya Kajenjere TV. Tukiwa tupo jikoni kukuandalia mambo mazuri. Nimesema na nimekuwa nikizungumza mara kwa mara, tunakuja tofauti kwa sababu kuna vitu vingi tunaandaa na tunafahamu mlaji, kwa maana ya wewe mtazamaji unahitaji vitu gani. Nikuache kwa sasa uendelee kutazama mpaka wakati mwingine.